Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wote ambao wameshiriki katika kuchangia kampeni yangu hii ya Save My Valentine. Ikiwa leo ni siku ya tatu tangu tuanze kampeni hii, tulianza siku ya Alhamis ambapo ndo tulianza sale kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tumeuza nguo kwa siku mbili, ambapo tukaona ni vyema kwa sababu watu washalipia nguo zao tayari ni za kwao, hatuwezi kuendelea kukaa nazo. Leo tukutane nao na kila mtu achukue nguo yake. Na hii ni phase yetu ya kwanza, lakini nguo bado zipo, na kuanzia Jumatatu nitaendelea kupost nguo nyingine, na nitakapokuwa naona kiwango cha fulani cha watu kimefika tena tutakutana kupeana nguo zetu. Na kwa wale ambao wako mikoani ama nje ya nchi, mwisho ningependa kuwashukuru wale wote ambao mmechangia kwa hali na mali katika kampeni hii. Save My Valentine.
Karibu tena mpenzi na mfuatiliaji wa Planta Media. Sasa kwa wewe ambaye bado haujawa mwanafamilia, yani haujaungana na sisi, tafadhali bonyeza neno lililoandikwa subscribe, alafu kumbuka kutani on notification ili kuwa wa kwanza kupata zile story. Sasa leo tumepata story ambayo tumeona na wewe tukuletee ili tuweze kushare mawazo kwa pamoja. Sasa Elizabeth Michael Lulu ameweza kuwaacha watu mdomo wazi baada ya kuulizwa na chombo fulani hivi cha televisheni kuhusiana na ndoa ambayo sisi tulikuwa tunatambua kuna ndoa ambayo ilikuwa inakaribia kuwepo kati ya yeye na Majizo. Sasa Elizabeth Michael Lulu ni kama ameleta tafrani kwa sababu amekataa kabisa kujibu swali kuhusiana na ndoa yake na ni lini na siku gani tutegemee yeye na Majizo wataoana. Sasa kukataa kwake huko sisi kumetufanya tukuletee story hii ambayo tunajua kabisa Elizabeth Michael Lulu ni mtu maarufu, ni mtu ambaye tunamfahamu. Sasa dondosha komenti yako hapo chini utuambie wewe una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho Elizabeth Michael Lulu ameweza kukifanya, kukataa kujibu swali ambalo ni la msingi na ambalo linamhusu yeye kuhusiana na maisha yake na ndoa ambayo alitangaza before hapo. Dondosha komenti yako hapo chini.